Mtaani tukikutana kwenye vijio vyetu vya kahawa tukambatiza jina aitwe Bwana Roja, Rajabu refu sana, tukaikata akaitwa Roja. Ni shabiki, ni mwanachama wa klabu ya Simba, na hicho alichokizungumza ni tathmini yake ya Simba baada ya dabi, lakini maoni yake pia kwamba namna ambavyo anaiona Simba kwenye michezo ya karibuni, lakini pia namna ambavyo anaiona ratiba ya ligi kuu. Sasa nakwenda kuzungumza jambo la mwisho na yeye tumwache akapambane na maendeleo ya nchi. Imetoka orodha ya tuzo za CAF kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye eneo la club kwa wachezaji, Djigui Diarra amekuwa golikipa kutoka kwenye ligi ya Tanzania, ameingia kuwania tuzo ya golikipa bora wa mwaka wa CAF. Hapo kuna magolikipa wa timu za taifa kama kina Onana, wapo kina Williams kutoka Mamelodi na South Africa, yupo mwanetu Djigui Diarra kutoka Yanga pamoja na timu yake ya taifa ya Mali. Kuwa na Djigui Diarra kwenye hiyo nafasi hii inatoa maana gani? Ligi yetu ni bora, Djigui Diarra ni bora, ama Djigui Diarra ni bora ndio maana yuko pale hata kama ligi sio bora sana?
Kwanza nimefurahi sana. Unajua mpaka mtu anaonekana kutoka kwenye ligi ya Tanzania na yeye anagombea tuzo kama zile kubwa barani Afrika. Ni jambo zuri kwenye mpira wetu, kuiheshima katika mpira wetu na kuitangaza nchi yetu. Kwa sababu gani? Yule ataulizwa timu gani katokea Young Africans, ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hiyo ni nzuri kwangu mimi, kwa mimi nimefurahi kupata kipa ambaye anatokea kwetu naye yupo katika orodha ya kushindana katika kupata kipa bora wa Afrika. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa mimi, kwa heshima ya nchi. Kwanza anaitangazia nchi yetu ya Tanzania, sababu katokea huko, angalau si Mtanzania, ni mtu mwingine, lakini timu anachezea ni Young Africans, iko wapi? Iko Tanzania. Kwa hiyo inatujengea impact na kweli na kuona kweli ligi yetu ina ubora fulani mkubwa barani Afrika kwa sasa hivi. Mtu yote anakuwa anatamani kuja kucheza Tanzania, yote yule atoke Kongo, Malawi, wapi wapi wapi, anatamani. Kwa nini? Ni ligi bora namba 5 kwa ubora kwa Afrika. Kwa nini? Kwa hata wao mimi na wao pia wameliona hilo, kama wamchomoe mmoja inaingia kwenye ile tuzo. Kwa mimi nataka kuambia tu watu wa Tanzania na wadau wa mpira wote kwa ujumla, ni jambo jema, hakuna kusema kwa sababu ndio upinzani wa Simba na Yanga tuondoe. Huyu anaenda kuipeperusha Tanzania sababu anatokea Young Africans, anaweza kuipeperusha ligi yetu. Kwa hiyo ligi yetu ni ligi nzuri, ligi ambayo inatamazika, ligi ambayo watu wanaiona mpaka kaonekana yeye, na maana katokea kwa wapi? Nyumbani huko. Kwa hiyo ni jambo zuri, wadau wa mpira, wanachama wote na wapenzi tuungane, kama kuna zile kumpigia piga kula zile ili achukue hiyo tuzo, tuungane tumpigie kula ili ile tuzo ije Tanzania. Tuondoe ule masuala ya upinzani wetu wa Simba na Young Africans. Lakini najua hiyo ni ngumu, lakini nakwambia tu hii ni jambo jema, jambo zuri na kwa timu ya Young Africans na Tanzania jumla wote kwa pamoja.
Diarra amestahili.
Ni kipa mzuri, kipa mzuri na uwezo. Ukiangalia hata mwaka jana, mwaka juzi, hata Yanga kuna sehemu nyingi Yanga anakuwa anawasaidia. Yaani ukimtoa huyo wa Yanga sasa hivi kaja wa Simba. Huyo wa Simba angekuwa kaanza mwanzo, mimi naamini naye lazima angechukua kwenye Kamara.
Zungumza Musa Kamara.
Lazima naye angeitwa kwenye tuzo hizo sababu ni kipa mzuri naye ana uwezo mkubwa. Kwa mimi ni kipa bora kwa Young Africans na kwa ujumla naye anastahili kubiza hizo tuzo. Ina maana tumpe tu support na apate tuzo ili rudi hapa nyumbani.
Orodha nyingine ya tuzo inahusisha vilabu 10 bora barani Afrika. CAF wametoa majina ya vilabu 10 ambavyo vitakwenda kuwania nafasi ya kutoa klabu bora ya mwaka ya FIFA, ya CAF, I'm sorry. Kwenye hiyo orodha kutoka Tanzania ipo Simba, ipo na Yanga pia. Nataka uniambie kuwepo kwa Simba na Yanga wanastahili wote kuwepo ama unaamini labda kuna klabu ilitakiwa iwepo mwingine isiwepo? Nini maoni yako?
Mimi maoni yangu, sababu CAF ndo wanaona hilo na wao wakaamua kuchukua Simba na Young Africans ili ndio iwe kwenye klabu bora za kupigania Afrika, barani Afrika. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka sijajua wamechukua vigezo gani na kitu gani ambacho wao wamechukua. Ukiangalia kwenye mashindano ya nje ya klabu bingwa, shirikisho, sijui nini ya nje, Simba ni brand kubwa sana ambao miaka 4 mfululizo, 5 mfululizo anaingia hatua ya robo finali. Ina maana ile brand ilikuwa tayari muda mrefu kashaitengeneza na watu wengi wameiona. Lakini siwezi kusema kama CAF Kosea au CAF kwa nini hajamwacha Yanga amchukue Simba peke yake? Kwangu mimi ukiniambia klabu ambayo bora ya Afrika kwa inastahili kwenda kwenye ushindani ni Simba. Kwa nini nakwambia hivyo? Imefanya makubwa sana katika soka la Afrika. Makubwa sana. Timu kubwa za barani Afrika, vigogo vikubwa wakija nyumbani kwa Mkapa hawatoki. Hata kule kwao vile tunapata vile tunawafunga. Kwa hiyo sijaelewa wamechukua vigezo gani, sijaelewa wamechukua tathmini gani ili mpaka Young Africans naye kaingizwa, lakini ilipaswa zaidi aingie Simba kwa sababu kutoka ubora wa Afrika na Simba inapofahamika katika brandi kubwa barani Afrika.
Kwa hiyo kwa vigezo unaamini kwamba kama wangetaka vigezo vya jumla Simba ni kaenda mbali sana.
Simba ndo asame pale.
Sasa msimu uliopita nyote mmeishia robo finali. Na tuzo hizi za mwaka mmoja, sio tuzo za historia. Hii ni kwa mwaka mmoja wa FIFA wa CAF. Vilabu gani vimefanya vizuri? CAF wakaona Simba na Yanga, lakini wewe unaamini kwenye standard ya orodha vilabu 10 barani Afrika Yanga ipo Simba. Yanga iko nafasi ya 13 mpaka sasa. Simba ipo nafasi yake ya 7 kama sijakosea. Kwa wewe unaamini kwa maana ya renki ilitakiwa Yanga asiwepo, awepo Simba. Si maana yako?
Maana yake. Mimi kwa mimi ninavyoamini mimi na mtazamo mimi hapa alistahili Simba. Simba ndio atakuwa awe pale. Sababu gani? Ni kweli mwaka jana wote tumeingia robo finali na tumeona timu zilipoishia na zilipopambana. Labda wao wamechukulia vigezo vya mwaka jana. Sababu hii imekuja mwaka huu. Kile kama labda wamechukulia mwaka jana, lakini kwa ubora na utashi wa klabu na yenye fans wengi na wapenzi wengi Simba Sports. Na Simba nchi yote ukienda, bara lote la Afrika ukienda, wanajua Simba. Kokote hata wachezaji wenyewe hao wa kigeni wa kinje. Akiujuaga huko mtoto wala kwa bwana Simba Tanzania, Simba na maana ni timu, ni klabu kubwa, ni timu ambayo ni klabu ambayo inafahamika kwa ubora wake, wanafahamu. Na hata ukiangalia hata kwenye link iliyotoka juzi hapa ya kupanga zile Simba kwenye shirikisho Simba kwenye makundi, kuna baadhi ya timu walivyosikia kapangwa timu moja na Simba, wao wenyewe tumbo joto, wanaelewa ubora wa Simba na Simba ikoje kwenye barani Afrika.
Cha mwisho ni kuache, maana yake najua unakagua, unaangalia simu, najua unahisi labda dereva amefika. Kwenye hivi vilabu 10, Bwana Roja, ni nchi mbili barani Afrika, mbili tu barani Afrika zimetoa klabu zaidi ya moja. Nchi ya kwanza ni nchi ya mabingwa, hapa ni Misri, yuko National Al Ahly, bingwa, klabu bingwa ya Afrika msimu uliopita, lakini yupo Zamalek pia, mpinzani wa jadi wa National Al Ahly ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye mashindano ya shirikisho akachukua ubingwa, na huyu pia ndo bingwa wa Super Cup. Huyu ndo alimfunga National Al Ahly kwenye mabingwa, ile mchezo wa mabingwa wawili wameshinda hii siku sio nyingi sana. Lakini nchi ya pili ni Tanzania, imetoa Simba, imetoa ni Yanga. Hawezi amini kwenye hiyo orodha nchi kama Morocco imetoa klabu moja, nchi kama Tunisia imetoa klabu moja, nchi kama Afrika Kusini imetoa klabu moja, nchi kama DR Congo imetoa klabu moja, nchi kama Angola imetoa klabu moja. Hakuna nchi kama Morocco imetoa RS Berkane kwenye ile nafasi, yani haipo Wydad wala Raja Casablanca. Kwa Tanzania na ligi yetu nambari 6 barani Afrika kupeleka timu mbili kwenye tuzo hii, kwako unaona ni hatua hii tumepiga kwa ukubwa wa namna gani, na nini maoni yako?
Kwanza ni nzuri na naipongeza sana uongozi wa mpira wa Tanzania chini ya Karia na bodi nzima, yaani wao ndio wenye jukumu la kuibrandi ligi yetu ili ionekane nje na watu waione ili waone kweli ina ubora fulani. Na heshima pia kwa rais wetu Mama Samia, ni mtu ambaye anayependa mpira na muona kila game anatoa ni wasaa wa kutoa pesa fulani ili watu wapambane washinde wachukue zile hela. Hii ni bora, ni nzuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Ni jambo jema, jambo zuri na heshima kubwa Wizara ya Michezo, akina Mwana FA, Ndumbaro wote kwa ujumla, ina maana wao wamelisemea hili mpaka leo tunaonekana huko nje na watu kutuona kweli sisi Tanzania tuna ubora na timu mbili ziende, Simba na Yanga, na vile vile vyetu kupitia Simba chini ya Mohamed Dewji rais wetu anavyosajili wachezaji wa kigeni wengi wanapambana. Hata Yanga pia engineer pia anavyosajili wachezaji wa kigeni, ushindani umekuwa mkubwa na vitu ambavyo vinafanya kuonekana kwa brand ili tumove tuende mbele. Kwa mimi lazima nitoe pongezi kwa ujumla vilabu, viongozi na Wizara maalum ya michezo ya Tanzania wao wanafanya hii swala kubwa na tukaonekana na timu mbili kwenda mbele ya safari.
Unaona Simba na Yanga wakiwa wana ubavu wa kuleta kombe lolote msimu huu la Afrika, yani ikiwa na maana Simba shirikisho mlipo nyinyi na wenzenu Yanga klabu bingwa, unaona kuna nafasi ya kuleta ubingwa msimu huu?
Hizo ndio target za kwanza za Simba kuchukua shirikisho msimu huu, ligi hapa nyumbani. Ni jambo ambalo linawezekana, na hata kama tukiangalia zile timu ambazo tuko nazo kwenye hatua ya makundi ambazo hazitusumbui, hazitutishi. Ndio malengo ya uongozi, ni malengo ya klabu na wachezaji pia malengo yao ni yao. Hata Young Africans pia kama akiweza kupambana kuonyesha kwenye klabu bingwa, na tumeona ambayo kundi lake lilipo katika Mazembe na wenzake nyuma, akiweza inawezekana. Na mimi nakuhakikishia msimu huu eza Yanga au Simba kombe moja nyumbani linakuja hapa.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Bwana, mwisho kabisa wa mazungumzo yangu na Rajab, shabiki mwanachama kijana wa klabu ya Simba, ambayo pia hii ni hazina kwa taifa, kwa maana ni miongoni mwa vijana ambao wameamua kujituma kutafuta riziki yao kwa haki na sio kwenda kumkaba mtu wala kufanya matendo ambayo yangepelekea akimbizane sana na polisi. Yeye ameamua kujituma kwa nguvu zake ili aweze kupata kile ambacho anastahili. Mimi ni Isike Fred kutoka maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yupo mdaiwa sugu ambaye anataka tumia 20 muda kabla saa 10, Rafael Genius Amount.